Harakati za Bongo.
Ya, kubwa kabisa ni kwamba Azam Football Club baada ya Mapinduzi Cup tumerejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumecheza mchezo mmoja dhidi ya wenzetu wa Ruvu Shooting na tumekwenda sare bila kufungana, mchezo ambao tumeucheza majuzi. Lakini so far ni kwamba ligi inaendelea na tuna mchezo mwingine tena kesho katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 usiku, mchezo ambao tunatarajia kuwakaribisha timu ya Mwadui. Mwadui kutoka Shinyanga atacheza na sisi kesho. Kisoka ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitajika kucheza kwa discipline ya hali ya juu. Kushauri mchezo wa mwisho kama nilivyosema katika uwanja wao Mwadui tulikwenda nao sare. Kwa hiyo this time around wanakuja Azam Complex. Lazima tu work hard kuhakikisha kwamba tunacheza na tunacheza kwa discipline ya hali ya juu ili tuweze kupata matokeo mazuri uwanjani. Sisi na Mwadui, sisi tunahitaji zaidi pointi 3 kwa maana ya tupo katika nafasi za juu za kukimbizana na wenzetu ambao wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Sare ya juzi haikuwa sare nzuri kwetu kwa maana kwamba katika michezo ambayo iko usoni mwetu tunahitaji tushinde kwa kipindi hiki na si kufungwa au kwenda sare. Lakini tukirudia katika mchezo huo wa juzi ni kwamba kwa kweli uwanja wa Ruvu Shooting ni uwanja ambao haufai kabisa kuchezewa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na pichi yake ina mabonde mengi sana uwanjani. Kwa hiyo pale ni kwamba hakuna ufundi wa kisoka ambao unaweza kufanya katika uwanja wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo tuseme tu kwa mara nyingine tena, ndugu zetu wa TFF ambao ndio wanaongoza mpira waliangalia swala hili kwa umakini mkubwa sana sana, kwa maana kwamba tunaumia katika timu ambazo zipo katika renki ya juu kati ya Simba, Yanga na Azam. Azam ndio tunaumia kwa sababu tunakwenda kwenye uwanja ambao ule hauna vigezo kabisa vya kuchezewa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wenzetu wa Simba na Yanga, Ruvu wakiwa mwenyeji wanacheza uwanja wa Taifa, wao wakiwa wenyeji wanacheza katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wao hawakumbani na adha ambazo tunakumbana nazo sisi katika uwanja mbovu kama ule wa Ruvu Shooting ambao unachezewa ligi kuu mpaka sasa hivi. Lakini matumaini yetu kwamba Waziri Mwakyembe alishaongea kwamba msimu ujao Ligi Kuu Tanzania Bara viwanja vibovu vyote wakatafute viwanja vya kuchezea ambavyo vinastahiki kuchezewa ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuheshimu kauli ya Waziri Mwakyembe kwamba mwakani viwanja kama hivyo itakuwa ndo mara yao ya mwisho kuvitumia kwa kipindi hichi ambacho tunaendelea kukitumia. Jingine ni kwamba katika mchezo wa kesho kati ya Azam na wageni wetu timu ya Mwadui, wachezaji wote wako vizuri na wana ari kubwa ya mchezo wa kesho, lakini tutamkosa mchezaji Ata Agei. Ata Agei amekwenda Ghana kwenye timu ya taifa ya vijana ya under 20 na yeye ni kapteni msaidizi wa timu ya under 20 ya Ghana. Wana mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hatakuwepo kwenye timu almost 2 weeks, tutamkosa kwenye timu kwa wiki mbili hizo. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho Ata Agei hatutokuwa naye uwanjani. Mmoja wa wachezaji ambao potential kwenye timu, kila mmoja ameona performance ya Ata Agei ambaye ameonyesha katika mashindano ya Mapinduzi Cup kuanzia Zanzibar mpaka tunakwenda visiwa vya Pemba. Kwa hiyo mchezaji huyu tutamkosa kutokana na ana majukumu ya timu ya taifa ya Ghana na tayari ameshaondoka kuelekea Ghana kwa mashindano hayo ambayo timu yao ya taifa ya under 20 yanawakabili kwa sasa. Maswali? Ya, karibu.
Yanga na Simba waliomba Ruvu Shooting kuja kucheza katika uwanja wa Taifa, labda nyinyi mlifuata process hizo, kwa sababu mnatoa malalamiko sasa hivi.
Si malalamiko, si tunatoa maoni. Tunatoa maoni kwamba uwanja ule wa ndugu zetu wa Ruvu Shooting hauna vigezo kutokana na ni swala tu la kufanyia ukarabati wa kufanya leveling, at least uwe na level, lakini uwanja una mabonde mengi sana sana sana. Lakini wanaoomba kutumia uwanja si klabu pinzani inaoomba kutumia uwanja mwingine kwa ajili ya mechi hizo, ni yule mwenyeji wa mchezo. Mwenyeji wa mchezo ndo anaomba kwamba kutokana na labda hali yangu kimapato si nzuri, naomba mechi yangu ya Simba na Yanga nikacheze klabu fulani. Lakini Yanga na Simba haziombei klabu kwamba hiyo timu itoke huko Ruvu ije ichezee katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo utaratibu mara nyingi unakuwa ni hivyo, Lakini all in all ni kwamba uwanja kwa kweli sasa hivi hali yake ni mbaya sana wa ndugu zetu wa Ruvu Shooting. Maana yake hata wao wenyewe wenye uwanja wao unawasumbua kucheza uwanjani. Hebu just imagine wewe ambaye hutumii kabisa na wala mazoezi hufanyii pale, hali inakuwaje? Shauri kama uwanja ungekuwa ni mzuri kwa mechi ambayo amecheza Azam na Ruvu Shooting, ilikuwa ni mechi nzuri, ingependeza zaidi na lazima mshindi angepatikana, lakini kutokana na uwanja kuwa ni mbovu, umeshindwa kucheza kwa timu zote mbili. Kila mmoja anapiga long balls, long balls, long balls, hakuna mpira, hakuna pasi, hakuna nini, hakuna nini. Ukija unabutua, kila ukija unabutua mpaka dakika 90 zinakuisha pale, hakuna mtu ambaye amemfunga mwenzie. Kwa hiyo ndio nirudia kauli yangu ile ile ya Waziri Mwakyembe kwamba yule anajua kiwanja chake hakina vigezo. Alishaongea Mheshimiwa Waziri kwamba ligi inayokuja hawatawavumilia tena, na serikali iko mbele kwenye swala hili, itashirikiana na TFF kuhakikisha kwamba zoezi hili wanalisimamia pamoja ili tuweze kuboresha ligi yetu. Tunapokuwa na viwanja bora, maana yake tunaboresha ligi, kwa maana ushindani unakuwepo mkubwa uwanjani, uwanja unakuwa mzuri, mwenye uwezo anaweza kushinda kutokana na uwezo wake. Bado tunashindwa kuelewa kwamba kwa nini tusingemaliza kwanza mechi hizi za Simba na Yanga alafu ratiba ikaenda vizuri, tukacheza tena raundi ya pili tukaingia rasmi na kama wenzetu ambapo wameanza. Of course kama tunafahamu Simba wao wana majukumu ya kitaifa, hawapo na baadhi ya mechi zao zimesimamishwa kutokana na majukumu hayo, lakini so far ukiangalia Yanga ipo, na Yanga wenyewe wanasema kwamba walileta timu B, kwa hiyo hawana tatizo la kucheza mechi ya Yanga na Azam. Sasa kwa nini tusimalize basi angalau mechi hii moja kwanza ya Yanga na Azam, alafu mechi hiyo ya Simba itafuatia hapo watapokuwa tayari kucheza, kutokana na wao wana majukumu ya kimataifa na wamepewa nafasi ya kuangalia zaidi mechi zao za kimataifa. Yanga ipo hapo. Tena Yanga imerudi kabla yetu kutoka Zanzibar. Sisi baada ya kuwafunga Yanga na kuondolewa kwenye mashindano na clubs nyingine, Yanga ikawa imerudi Dar es Salaam, imekaa hapa inafanya mazoezi tu. Kwa nini sisi tulivyorudi kutoka Zanzibar tungepangiwa basi mechi na Yanga ili tumalize kwanza hiyo mechi basi, alafu tubakie kiporo kimoja? Lakini tunatoka tena tunarudi tunapangiwa na Ruvu Shooting na ratiba imebadilika. Nadhani ni bora na ni busara tungemaliza kwanza round ya kwanza, therefore tungekuja katika round ya pili. Nadhani hicho nacho kilikuwa ni moja kitu ambacho kimetusumbua akilini kuona kwamba ghafla ratiba imebadilika na mechi za Simba na Yanga zimekuwepo kiporo unnecessary, especially mechi ya Yanga. Kiporo cha nini wakati Yanga ipo hapa, Azam ipo hapa? Tungemaliza mara moja alafu tukaangalia katika next round ya
Harakati za Bongo.